Hayo yamesemwa na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi wakati wa uzinduzi wa mradi wa vijana kutoka taasisi ya kuweka na kukopa vikoba endelevu YEMCO iliyoanzisha mradi mpya wa kupiga picha katika shughuli mbalimbali YEMCO Production jijini Dar es Salaam na kuwahimiza kutumia fursa hizo kujisajili rasmi.
Nimeliona liko well researched na kwa sababu mmeshalirekodi tayari, ningetamani liende kwenye copyright ili uwe wazo hili uwe umelifungamanisha. Lakini kabla ya kulifungamanisha, kwa sababu likikaa pending muda mrefu benki na dada yangu pale wa maendeleo ya jamii, mimi niseme tu hapa hapa mapema kabisa, tukichelewa kwa wazo hili ambalo pengine hawa wamefanya utafiti na wametumia gharama sana, niombe andiko hilo lileteni, nitalisaini mwenyewe. Dada benki, tutaomba uweke fedha hapa. Lakini pia ndugu yangu, kwenye mwaka huu wa fedha nione YEMCO hawa wanapata hii fedha ili wazo hili lisiibiwe na watu wengine. Ndugu zangu, lifti hapewi mtu aliyelala nyumbani. Unaenda Dodoma, kaa barabarani, hata kama huna nauli, utapanda hata lori. Hawa wameshaonyesha kwamba wanaomba lifti, wameshaweka milioni 51. Ni tofauti na mtu ambaye hajaweka chochote anakuletea wazo la biashara. Wapeni fedha hao vijana wanaomba lifti, tuwape lifti kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, wakamwone Mama Samia. Haiwezekani. Nimejaribu kuona mtu kijana, kwa sababu maeneo mengi ambayo tunaferi kwenye mikopo benki, utakuwa shahidi na umezunguka kwenye halmashauri. Unakumbuka hata wewe nikiwa mkuu wa wilaya Dodoma, timu yako ilikuja baraza la uwezeshaji wananchi, na nilikuwa mwenyekiti katika wilaya na wakuu wa mikoa kwenye mikoa na kadhalika. Changamoto kubwa tunayoikuta ni wazo la kuandika wazo la biashara. Mtu anaandika kwenye karatasi anakuletea, na siku hiyo anachomekea vizuri sana, ukiacha mimi ambaye na tai ya mkopo hapo, anakuja anakuletea wazo la biashara. Baada ya hapo, na tuko kwenye kikundi, tukishakopa zile fedha zikitoka, tunapotoka tu kwenye geti la halmashauri tumeshabadilisha dhamira.
Pia Katambi amewahimiza vijana kutokata tamaa katika maisha na badala yake kutumia taasisi ya serikali katika kuwasilisha nyaraka zao za elimu ya juu ili kusajiliwa katika mfumo wa ajira kupitia taasisi ya serikali inayoshughulika na ajira TAESA.
Wapo ambao vijana wenzetu ambao tunamaliza labda vyuo vikuu, unakuta hatuna ajira, nenda kajisajili pale TAESA. Nchi inahitaji kuweka kwenye kanzi data, kwa maana zile wanaita data, uingie kwenye mfumo, na baada ya hapo kwanza upewe training ya namna ya kupata ajira ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Na kile kitengo cha ajira chini ya ofisi ya waziri mkuu kinasaidia kuwakutanisha na waajiri kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu watu wa ATE, Association of Tanzania Employers, ni sehemu pia ya wanaoshirikiana pamoja na kitengo hicho cha ajira. Kwa hiyo ndugu zangu, ndivyo ambavyo mambo mengi, na katika tovuti tayari imekwisha kufunguliwa ambayo ni https jobs.kazi.go.tz. Ukiangalia kule fursa nyingi za ajira kwenye ofisi ya waziri mkuu zinaelezwa na zinatolewa pale.
Inaendelea kusonga mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa na wanajikomboa kiuchumi kupitia mfuko wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuendelee kutoa taarifa. Najua wakati mwingine taarifa zinapokosekana watu wanakuwa wajui kwamba ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kupitia tukio hili, mgeni rasmi, tunaendelea vizuri tu, lakini wananchi naomba pia tuendelee kupata hiyo taarifa ya kwamba mikopo inaendelea kutolewa na vijana tunaona bado hawajajitokeza sana, kwa hiyo tunahamasisha tuendelee kujitokeza, fedha zipo.
Mohamed Basanga ni rais wa vikoba endelevu YEMCO, ameelezea malengo ya kuanzisha wazo hilo la biashara na namna walivyoweka fedha milioni 51 na kuiomba serikali kuwaunga mkono ili kutimiza malengo ya mradi huo ambao wanatarajia kugharimu milioni 148, huku katibu mtendaji Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Ben Isa akielezea namna wanavyofarijika kwa kuona vijana wanakuwa na maono zaidi katika kujikwamua kiuchumi, na Messi Ndekeno ambaye ni kaimu afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Ubungo pia akitoa hamasa kwa vijana kupata taarifa rasmi kuhusiana na masuala ya mikopo.
Tuliufanyia mradi huu kibiashara kuanzia mwaka 2002, tukaona unafanya kazi, na mwaka 2003 tukaona sasa rasmi tuweze kuuzindua mradi huu ili tuweze kuingia kazini rasmi. Mradi wa YEMCO Production una hatua tatu.
Hatua ya kwanza ni kufanya kazi za sherehe mbalimbali kwa huduma ya video na picha ambayo ndio tunaizindua leo. Hatua ya pili ni kununua vifaa vya sauti, tunaita sound system. Hiyo ni hatua ya pili ya mradi baada ya leo. Lakini hatua ya tatu ni uanzishaji wa kituo cha TV na radio. Hiyo ni hatua ya tatu ya huu mradi. Kwa leo tuko phase ya kwanza. Tumeweka milioni 51,409,000. Kwa hiyo kwenye milioni 148 ukitoa milioni 59 ambazo si, milioni 51 ambazo sisi tumeziweka, tumebakisha kama milioni 97 na laki nne ili kukamilisha huu mradi. Naamini tunahitaji support ya serikali ili kuweza kukamilisha hizi milioni 91, milioni 97 zilizobakia ili tuweze kukamilisha sasa mradi kwa phase ya kwanza.
Kwa kweli ndio furaha tulionao. Sisi kama baraza tunasema uwezeshaji wa wananchi kiuchumi sio fedha. Fedha inakuja baadaye sana. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwanza unataka utashi. Yaani kila kitu unachotaka kuifanya uwe na utashi nacho. Alafu ukiwekee malengo, ujitume, ukipanie, uking'ang'anie, alafu upate taarifa sahihi. Then utafanikiwa. Alafu mambo ya pesa yaje baadaye. Na ndio maana tunaona kwamba vikundi vya vikoba ni muhimu sana, kwa sababu ndio essence ya kuwasaidia watu, kuwafundisha. Actually, na kitu kingine ni kujengeana uwezo. Kujengeana uwezo ni kitu muhimu sana. Kuwafundisha watu kuweka akiba.
Tangu serikali ianze kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia mpango wa fedha za halmashauri 10%, wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%, hapa nchini zaidi ya shilingi bilioni 169 zimekwisha tolewa kwa wananchi. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.